Akishaolewa mwanamke ile manzila ya ruhusa na idhni inatoka kwa mzazi inaenda kwa mume, na anayekuwa na kauli yenye nguvu huwa ni mume, hata kama mzazi bado yuko hai.
Mume. Mm. Naam.
Na pale kinachotakikana ni kutumia busara, sio kutumia sheria.
Mm. Naam.
Kutumia busara ya kumridhisha mume, hata kama anaweza akaongopa, ili muhimu ni kwamba ajenge ndoa yake, na wala si kutumia ule uhalisia wa mazingira.
Mm. Naam.
Akimwambia baba amekataa na yeye anamhitaji, mume anaweza akaghadhibika na inaweza ikawa ni sehemu ya kupatikana sintofahamu.
Naam.
Lakini anaweza akatumia njia nyingine, wazazi wana shida kadha wa kadha, naomba niongezee siku kadhaa ili niweze kuwatimizia hichi, na baada ya hapo nitarudi.
Mm.
Na sio kusema kwamba baba amenikataza, kwa sababu kisheria mzazi hapaswi kumkataza binti yake kwenda kwa mume wake. Kwa yeye kama mwanamke anatakikana atumie akili, na Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema ma raaitu naqisatu aqlin wa din, sijapatapo kuona wapungufu wa akili na dini, adhhaba bilubi rajulin hazim, wana uwezo wa kumteka mwanaume ambayo ni hodari.
Mm. Mm.
Sasa ule uhodari ambao wanao wa kumteka mwanaume autumie katika njia hiyo, katika kheri, sio tu wanatumia katika kumshawishi aweze kumnunulia pete na hilini za dhahabu na fedha, lakini inapofika katika mambo ambayo anaweza akaondosha shari na akaepusha kugombana, hawatumii hiyo ile hila zao.
Mm. Naam. Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo mimi nashauri kama imetokea wazazi wanamhitaji labda kwa kuona kwamba binti yao amekaa mbali muda mrefu na wao waliliwazika kwa kukutana naye na wao hawana mwingine ambao labda yuko karibu anaweza akawa nao kwa muda huo kwa sababu amezeeka, wanatamani angalau aendelee kuwepo nao.
Mm. Mm. Ndiyo. Mm.
Yeye kama mwanamke atumie busara ya kumfahamisha mume wake kwa njia nzuri ambayo haina pia ugomvi, kwamba wazazi wangu wananitaka wewe bado na nani tu, amkinaishe kwa njia nzuri, na wao wana uwezo huo.
Amkinaishe mume wake kwa sasa. Mm.
Kwa hiyo mwenye haki ukija kisheria ni mume, anatakikana atiiwe pale atakapokuwa ametoa amri katika lile ambalo sio la kumwasi Allah tabaraka wa taala, mke anatakikana amtii mume wake.
Sasa. Mm. Shukran sana shekhe.